Karibu, karibu, karibu ndugu mtazamaji.
Kama wanipenda, oh yeah, usihesabu makosa yangu tena, ukinipenda usihesabu.
Asante sana kwa kuweza kujiunga haswa kwenye na wimbo wa Pastor Thomasone. Asante sana. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Leo napenda kuzungumzia jambo fulani. Sihubiri leo lakini naongea. Sihubiri ila naongea. Mbele kwanza napenda kumshukuru Mungu, napenda kwanza uweze kushare video yetu na kwa majina kama kawaida ninaitwa Solomon Baleke. Solomon Baleke ndio majina yangu kabisa kabisa, ndio majina yangu, na nataka kwanza kukuambia share hii video yetu na ushare kabisa, ushare uweze kujiunga pamoja nasi tukiendelea kuongea. So kama kawaida yangu leo na tena niko barabarani natoka kazini na nipenda niongee na nyinyi leo. Nipenda tuweze kuongea leo kuhusu hili jambo. Kuhusu hili jambo ni jambo ambalo limenikera mimi, kama vile unavyoona hapo niliandika. Ni hatari. Karibu sana kwenye hii mada yetu. Mada yetu ya leo ambayo niko naongelea mimi wandugu, niko naongelea hivi. Naongea kuhusu nchi za Afrika, na haswa zaidi nitakuwa specific nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Namna gani ninavyosema nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Nataka kuongea hivi wandugu watazamaji, ikiwa unanifuata unaweza kunifuata, na ikiwa unaweza ukinipigia ku video pale chini unaweza piga ku video tuongee kama unataka kuchangia. Nikiwa niko natembea kwenye gari, najua ninatembea, lakini nataka kwanza kuambia kwamba leo tutakuwa na program na Pastor John ambaye tungekuwa naye last week, lakini hatukuweza kupata nafasi ya kukuwa na Pastor John. So kwa hivyo leo tutakuwa naye, tutakuwa tuko tunazungumza tena kidogo tu kwa ile mada yetu, na tutafungua laini ya simu leo jioni, ambapo tulikuwa tunazungumzia kwa nini wanaume ama wanawake wengi ama watu ambao wanapendana wanapoambiana I love you, mmoja anashtuka, I love you, hii ni kitu kipya, kwa nini? So hiyo ndio itakuwa topic yetu ya leo usiku. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha nikwambie, kumbuka usikose kusubscribe kwenye channel yetu please wandugu, msubscribe kwenye channel yetu. Msikae tu hivyo, msubscribe, msiangalie tu video kisha muikae, msubscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Wandugu, simufanye hata wazungu pia wajue kama tuna exist. Mujae ili na sisi tukua tunaongea wazungu wajue kuna kitu fulani kiko katika Winnipeg. So kwa hivyo ningependa tu kuwazungumzia leo, napenda kuongea hii jambo kidogo kwa dakika kidogo tu ambayo niko na nyinyi. Nataka kuwazungumzia hili jambo. Jambo ambalo nakwenda kulizungumzia ni jambo kuhusu nchi za Afrika. Nchi za Afrika, kama jinsi mnavyotujua si ni Waafrika, na jinsi tuko Waafrika, unakuta kwamba ndio mada yetu ya leo. Kwa nini nchi zetu za Afrika tunakuwa tunategemea sana dola? Yaani unakuta haswa kila kitu ambacho tunafanya tuna pesa zetu, tuna currency zetu, tuna money yetu, lakini unakuta kwamba dolar inatumika sana mupei yetu. Sijui juu ya nini. Dolari inatumika sana mupei yetu sana. Juu ya nini wandugu? Kwa nini dolar inatumika sana mu mainchi zetu? Hasa Kongo. Unakuta ukitaka kunani, unataka kuemea, wanakuambia dolar. Ukitaka kubeba mtu kushamba wakulima, dolari. Ukitaka kujengesha mtu, dolari. Ukitaka kununua karanga msoko, dolari. Ukitaka kufanya sijui nini, dolari. Juu ya nini? Je, Kongo haina pesa? Je, Kongo haina money? Ndio swali ambalo niko nauliza. Je, Kongo haina pesa? Kongo haina money? Hili ndio swali niko nauliza. Mniambie, mimi nataka niulize, ikiwa ukitaka kupiga hata hapo unaweza piga video na tunaongea mimi na wewe. Unaweza kupiga vizuri na tukaongea. Hapo chini unaweza kupiga ukajoin mu video hapo chini, kuko mahali ya video hapo. Unaweza piga hapa chini na ukaniambia reasons. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wandugu, Niko nauliza swali, kwa nini? Kwa nini Kongo kila kitu ambacho tunanunua, nchi nyingi za Afrika, unaanza enda hata Uganda, unaanza enda hata Kenya, hata Tanzania, hata kila mahali kwenye unaenda, na kila kitu nataka kununua dola, kila kitu dola. Wakubeba mtu wa kukulimia hata shamba anakupigia hesabu kwa dola. Sasa wandugu, swali langu liko linakuwa, mbona tunakuwa na madola madola? Kwani hatuna pesa katika nchi zetu eh? Hizi dola ambazo tunaishi nazo zinakuwa kila kitu. Hata ukinunulia mtoto pipi, ukinunulia mtoto hii pipi, hii pipi tunasema tunaita bombo ama nani bolgam ama nini, ukinunua tu ni dola. Kila kitu unanunua ni andolar, kila kitu ni andolar. Question iko nakuwa hivi wandugu, kwani Kongo hatuna monnaie? Kongo hatuna pesa? Ndio swali niko nauliza. Je, sisi hatuna pesa? Hatuna pesa katika nchi yetu ya Kongo? Tafadhali unaweza andika comment yako pale, ama unaweza nipigia tu kwa video pale kwenye upo kwa video, uweke comment yako ili uweze kupiga pale chini. Ukipiga pale chini kuko video, unaweza piga na unaingia pale unipatie mawazo yako. Je, sisi Wakongole, je, hatuna pesa, hatuna monnaie, hatuna currency kwa Kongo? Hii ndio swali niko najiuliza. Kila mara ukitaka kufanya kitu ni kudola. Ukiingia katika si ukitaka kutuma pesa nyumbani kwa World Remit, kwa wale ambao wanatuma pesa kwa World Remit, ukitafuta Kongo hautapata currency ya Kongo. Ukijaribu tu kuweka hivi wanaleta US dollar. Unaona? Wanaleta US dollar. Swali liko, je, ni US dollar ndo pesa yetu ya Kongo? Je, Kongo inaanza kutumika, inakuwa na currency ya US dollar? Monnaie ya Kongo inakuwa US dollar? Hilo ndo swali. Kila kitu ukitaka kufanya wanakupigia hesabu ya dolari. Ukitaka kupanga nyumba hesabu ya dolari. Na mzee alishajua dolari. Eh? Na mzee nana unaanza sikia mtaka kueleza mnango utambereze ku dolari. Usinipatie ku dolari, usinipatie ku mazaire, nipatie ku dolari. Swali bandugu niko nauliza, je, Kongo pesa ya Kongo ingine ilishakuwa dola ya Amerika? Eh? Bandugu tusaidiane. Weka comment ama upige simu, upige hapo kwa hiyo simu. Ukitaka kuingia kwa video, unaweza niita hapo kwa video kwa Facebook hapo. Niko live. So, niko nauliza swali, je, pesa ya Kongo nyingine tulishakuwa na ingine currency, tulishakuwa na ingine monnaie. Tunakuwa na ingine monnaie ambayo ni dola. Kwa sababu na kitu cha kushangaza, hakuna nchi ambayo wananunua pesa, pesa zinanunua zingine kama Kongo. Ha? Unaenda na dola, wanaanza kukuambia aseme hii dola ni ndogo, tutakupatia kwa hii pesa. Ha? Aseme hii ni 20 dolari, hii ni dola 20, tutakuchenjia kwa pesa hii, haina value. Aseme hii ni 50, hii 50 tutakupatia kwa hii pesa. Aseme hii ni 100, tutakupatia kwa hii. Sasa unakuta wanakuwa na ile system ya kusema petite coupure, grande coupure. Sasa unashindwa, pesa inanunua nyingine, pesa ya Kongo iko wapi? Wandugu wa politician wa Kongo, simfanye kazi hii pesa isitumike. Ukienda Burundi, ukitaka kutuma pesa Burundi, wanakupatia kwa Marundi, mafra Burundi. Ukitaka kutuma pesa Kenya, wanakupatia kumashile za Kenya. Ukitaka kutuma pesa Uganda, wanakupatia kumashile za Kenya, za Uganda. Lakini ukitaka kutuma Kongo, wanakupatia dolari Amerika, ndio wanaweka pale. Sasa swali ni kwamba wandugu, je, Kongo haina pesa? Kongo haina monnaie? Hili ndio swali ambalo niko nataka kuuliza. Naweza kuwa sitasoma comment yako saa hii, lakini nataka uniambie mtazamaji ambaye ananifuata saa hii. Je, Kongo haina pesa? Kwa nini inakuwa kila kitu ni dolari? Kila kitu en dolari. Ukitaka kufanya ndoa uhaye sale dolari. Ukitaka kutembea, chukua taksi kupeleke sijui wapi, dolari. Ukitaka kwenda kwa mganga wa kienyeji, dolari. Ukitaka kuwa mkanisa toe sadaka, dolari. Ukitaka sasa, swali inakuwa hivi, hii dola hata Marekani inatumika, lakini Kongo inazidi.
Wakongomani tufikirie, tuangalie, je, hii ndio pesa ambayo tuko nayo? Kwani franc congolais ziko wapi? Mafranc congolais ziko wapi? Mafranc congolais zinafanya kazi gani? Ziko na kazi gani? Mbona Warundi, mbona wa Rwanda, mbona na wengine wote wao, ukitaka kuangalia currency, ukitaka kuangalia ile monnaie yao, wanakupatia monnaie ya Burundi, wanakupatia monnaie ya Rwanda, wanakupatia monnaie ya Tanzania, wanakupatia monnaie ya Kenya, wanakupatia monnaie ya kila mahali. Lakini sasa mbona sisi Wakongomani tukitaka kutuma pesa kwa Afrika kwetu wanatuambia US dollars. Hata si wenye tuko hapa Canada, eh? Hata si wenye ambao tuko hapa Canada tuko na dola ya Canada, lakini ukitaka kutuma pesa ku Kongo, nikituma pesa Bujumbura hawataniambia ni change. Unaona? Nikitaka kutuma pesa Burundi hawataniambia ni change kwa dola, kwa US dollar. Watanipatia tu, wataiconvert direct kwa pesa ya Burundi. Nikitaka kutuma Uganda hivyo hivyo watakuta wanazituma kwa pesa ya Uganda. Nikitaka kutuma Kenya watakuta wanazituma kwa pesa ya Kenya. Nikitaka kutuma Tanzania watazituma kwa pesa ya Tanzania. Lakini Kongo ni challenge. Kongo ukitaka kutuma pesa lazima waiweke kwa dola. Sasa imekuwa changamoto kubwa wandugu. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Juu ya nini? Kwa nini tumekuwa na haya machangamoto Wakongomani? Kwa nini tumekuwa na haya machangamoto wandugu? Kila kitu inakuwa dola ya Marekani. Kila kitu ukitaka kununua, hata kubeba mulimaji kushamba, anaanza kukuambia naye muongee kwa dolari ya Amerika. Eh? Hata ukitaka kujengesha mtumishi tu wa kunyumba ile wanalipa watumishi nyumbani, naye anataka dolari ya Amerika. Eh? Muniambie sasa wandugu, je, Kongo iko na pesa ama haina pesa? Jua nini hatuwezi wa Kongole, jua nini hatuwezi kuvalorize pesa yetu? Eh? Kwa nini hatuwezi kuvalorize pesa yetu? Nilisema kama una comment unaweza weka commentaire yako, ama kama unataka kuita kwa video hapo chini hapo kuko mahali wanaandika vichwa viwili, kakichwa kadogo na kakubwa, unaweza piga pale video na unaingia hapa tunazungumuza. Uniambie kwa nini Kongo tu ndo kwenye dola inatumika? Eh? Kongo, nchi zingine ukikuta nchi zingine kweli zina dola inatumika ndani, lakini at least wanakupatia ile value ya pesa yao, hata kama wataiconvertir kuma dolari Amerika, lakini wanakupatia kwanza ile pesa yao, monnaie yao ya nchi, unaona. Lakini Kongo hapana, Kongo ni too much, eh? Kila kitu ni dola. Unataka kupanga nyumba, dola. Na isitoshe zile zile dola ambazo unabeba haiko aseme ile dola ambayo unapewa ndio nyota. Ukibeba dola 20 wanakupatia ase wanakuchenjia kwa bei ya 20. Ukibeba dola 50 wanakupatia change kwa dola 50. Yaani dola ya dola 10 haitachenjiwa kama dola 20, na dola 20 haitachenjiwa hata kama wanasemaga taux du jour. To zinakuwa tofauti kufuatana na pesa. Sasa hii ni nchi gani, wandugu watazamaji wapendwa ambao mnayetufuata? Hii ni nchi gani ambayo inakuwa na hii changamoto ya hivi? Mbona nchi zingine hazina haya machangamoto? Eh? Nchi zingine hazina haya mambo, lakini Kongo, my God, my God. Hata huyu wa kuchimba tu, kusema ujengeshe tu kalupango kama tete, anakuambia naye dolari. Eh? Hata wakuuzisha makololo, hii makololo naye anakuambia mudolari. My God. Wandugu, tubadilike, tuangalie, tuambie viongozi watoe hii mambo bwana. Hii mambo ni ya kutuumiza. Hii mambo ni ya kwenda kutuumiza watazamaji. Ha? Nilisikia niongee leo. Kwa nini nchi yetu inakuwa na haya mambo? Sisi hatuna pesa za kujivunia katika nchi ya Kongo. Hatuna nchi za kujivunia, hatuna pesa za kujivunia katika nchi ya Kongo. Hatuna pesa. Kila kitu ukitaka kufanya wanakupeleka kwa dola ya Amerika. Ukitaka kununua hata hii kiato tu lipapa, hii lipapa ukitaka kuinunua mdolari ya Amerika. Eh? Ukitaka kununua hata mkaka msoko hii sambaza, dolari ya Amerika.
Sasa tunataka kujua, je, dollar américain ndo monnaie ya nchi yetu? Na nchi inapokosa pesa, inakuwa imekufa. Kama pesa inaweza kosekana, currency inaweza kosekana katika nchi, eh? Bwana Siri, tuambie Bwana Siri. Nilisema kama unaweza taka kucomment, unaweza piga pale chini, unaweza piga hapo chini kuko ka video, unapiga comment yako ama unaandika. Unaanza kununua kila kitu dolari ya Amerika, dolari ya panda, eh? Ndio vile wanasemaga dolari imepanda. Hey, dolari iko yulu. Sasa tunaishi na maisha ya dolari. Eh? Dola, kila kitu tunataka kufanya dolari. Tunataka nunua sima za kujenga dolari. Tunataka kulipa watumishi dolari. Tunataka kubeba watumishi wa kutulimia mu mashamba dolari. Mtumishi naye anakuambia dolari. Sasa wandugu, sisi tuko na nini? Eh? Unakuta si wenyewe tuko hapa Canada, tuko na dola. Lakini dola yetu ni tofauti na ya Marekani. Like ukitaka kutuma pesa kunyumba wanakuambia dolar ya Amerika. Sasa unashindwa, dolari inashanje dolari ingine ndio utumikishe muinchi ya Kongo. Ni vitu za kushangaza sana. Yaani unahitaji kutumia dola nyingine, uichange hiyo dola nyingine ili uweze kutumia muinchi ya Kongo. Wandugu, yaani siwezi enda na pesa ya Canada. Nikituma pesa ya Canada, dola ya Canada naweza ituma ikatumika Burundi, nikaituma Burundi na ikabadilishwa kwa ile pesa ya Burundi. Nikaituma Kenya ikabadilishwa na ile pesa ya Kenya. Nikaituma Uganda na ikatumika kama kwa direct pesa ya Uganda. Lakini kienda Kongo, ukitafuta kwa transaction ile mahali wanatumanga transfer ya pesa, ukiangalia currency ya Congo haikuwaki. There is no currency of Congo. Only ukitafuta Congo atata na kuweka USD. USD. Sasa USD ndio inakuwa pesa yetu? Hili ndio swali niko najiuliza kwa ndugu watazamaji. Je, pesa ya Marekani ndio inakuwa inaanza kutumika na Congo? Watuambie kama hakuna franc congolaise zinakuwaka. Tuko na dolari americain ndo monnaie ya Congo. Mtuambie, kwa sababu mi nashangaa kila kitu pesa Amerika, kila kitu dolari Amerika. Hata unataka kunani nyumba, unataka kutafuta nyumba ya kupanga, wanaanza kukupatia hey, $50, $50 par mois. Unataka kufanya hivi $40 par mois. Unataka kufanya hii $50 par mois. Sasa unashindwa nini yenye ukuweko? Unaona? Unashindwa nini yenye tukuwemo? Wakongole tuko munini? Wakongomani tuko munini? Hatuelewi nini yenye tukuweko. Nchi yetu iko naenda wapi? Si tupatie hata pesa yetu valeur basi. Ha? Tupatie hata pesa yetu value. Viongozi, tupatie hata pesa yetu valeur. Eh? Nchi yetu ni nini mbaya na nchi yetu? Kila kitu mpaka unaweza kuta mtu anashindwa, mpaka mzee, mpaka tate ashazeeka, naye ashakwambia dolari, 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 dolari zinga. Unakuta hata mzee alishajua dola, anajua noti ya 100, anajua noti ya 50, anajua noti ya 10, anajua akibeba 10 habatampatia pesa ya kutosha. Imagine Mkongo tu ndo nimeona hiyo vituko ya hivyo. Ha? Mkongo ndo nimeona hii vituko vya hivi. Mkongo tu ndo nimeona vitu kama hivi. Kwenye wanagawa pesa. Burundi naambukia, lakini afadhali wao bado wangali wanafanya ile mambo yao ya nani. Afadhali wao wangali wanafanya hii mambo yao ya, wangali na mambo yao ya nani kidogo. Hii mambo yao ya nani, wangali na mambo yao at least kidogo ya kuvalorize pesa yao. Eh? Wangali na mambo yao. Lakini kwetu Kongo ni hatari, Kongo ni hatari. Hey, bandugu. Nini mbaya? Nini mbaya?
Kongo, tulikufaa nini Kongo? Tulikufaka nini? Tulikufaa nini Kongo? Tulikufaka nini? Ukitaka kununua bombo dollar. Ukitaka kununua kitu dollar. Ukitaka kuweka hata mtu mshamba kulimie dola. Eh? Boda boda dola. Bandugu, tuongee vizuri. Kwani dolari ndio pesa yetu tuko nayo? Tusaidiane wandugu wapenzi. Eh? Kuna kitu iko inatushangaza. Yaani Mkongo hatuna monnaie, Mkongo hatuna pesa. Ni huzuni sana. Ni huzuni tena, ni huzuni ya ajabu sana. Ni huzuni tena, huzuni ile huzuni ya kweli. Kuona kama katika nchi ambayo tuko, nchi ambayo iko na kiongozi, nchi ambayo iko na wa viongozi wa nchi ambao hawaoni mbele, nchi inakuwa na valeur wakati iko na nani, na wakati iko na mkubwa. Eh? Nchi inakuwa na uzito wakati iko na mkubwa. Nchi inakuwa na value wakati iko na kiongozi, na pesa ndio inafanyaga nchi inakuwa na uzito. Leo ukitaka kwenda kama ni Burundi, unakuwa wanakuoblige uchange pesa yako, uichange Marundi juu makongole hazitafanya kazi. Unaona? Lakini pesa za Burundi zikienda Kongo zinatumika. Ona swali. Lakini pesa ya Kongo ikitoka Burundi haifanyi kazi. Pesa ya Kongo ikienda Burundi hauitumikishi. Hawakuna kwenye utanunua na mafra Kongo Burundi. Lakini mafra Burundi ukizibeba mafra Burundi ukizibeba mu Kongo zinatumika. Sasa ni nini? Ndio swali ambalo niko najiuliza, ni nini sasa? Kumasomo, siwe zamani tulikuwa tunaenda kumasomo, ukienda kumasomo wako wanakulipisha minervale ulipe marundi. Ha? Hey, ni hatari bandugu. Ha? Minervale ya shule unalipa marundi. Lakini Burundi hakuna kwenye unaweza lipa makongomani mu nchi ya Burundi. Aseme hii ndio minervale mimi nalipa makongole. Habikwake. Wandugu, tuangalie nchi yetu iko naenda wapi. Nchi yetu iko na kufa. Nchi yetu iko na angamia. Nchi yetu iko naisha kabisa. Kama monnaie pesa yetu haina valeur. Mpaka tunakuwa badolarier. Tunakuwa batu ya dollar. Tunakuwa baba dollar, eh? Unakuta mtu anaweka pesa maisha yake, pesa yenyewe ana garde pesa ni dollar. Ukienda munyumba unakuta ni dollar. Mpaka wamwizi wakikuja kuiba, wakitaka wale wako wanakidnape watu wakitaka kubeba, anaomba dollar siki. 50,000 dollars, 15,000 dollars. Sasa ndio inakuwa monnaie ya Kongo. Bandugu, je, hii ndio inakuwa pesa yetu ama aje? Juu ya nini hii kitu ya dolari haiwezi kututoka ndani? Kwa nini hizi vitu za dola haziwezi kututoka movichwa? Dola, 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 dola inatawala sana. Wakongomani ambao mnanifuata na wengine katika nchi za Afrika, tafadhali tuongee na viongozi wajaribu kubadilisha. Imekuwa imezidi, inazidi sasa. Ukitaka kutoka Bukavu uende Uvira, wanakuambia kama ni 15 dolari, kama ni 10 dolari, kama ni 5 dolari. Ukitoka Uvira uende Kalemi, dolari. Ukitaka sijui kwenda wapi, dolari. Wandugu, hii dola ni pesa ilishakuwa. Mtuambie vizuri kwenye wenyewe mko kunyumba. Saa zingine mlishaka badilisha pesa ya Kongo. Saa zingine mshabadilisha pesa ya Kongo kudola na sisi hatujuaki. Mtuambie vizuri. Juu haiwezekani kama Dariste anaweza kukulipisha naye de dolari kukubeba ama $1.
Haiwezekani kama ukienda kwa hospitali unagonjwa, wanakuambia kununua dawa $5, $10, $40. Watumishi kwa kazi wanalipwa dolari. Wandugu, tusaidiane, muniambie vizuri, tusaidiane, munisaidie na mimi mawazo. Kwa nini dola inatambaa sana katika nchi yetu? Kwa nini? Nilisema ukitaka unaweza niandikia comment nitaisoma, ama ukitaka unaweza nipigia hapa chini, hapa chini, hapa chini kuko ukitoka karibu na nani kuko tupicha twa watu wawili pale, kuko tupicha twa watu wawili, unaweza piga pale kwa video na unaingia pale kwa video, unanipatia mawazo, unanipatia mawazo yako. Kwa nini sisi katika nchi ya Kongo dola inatumika sana? Kwa wale ambao wako Australia, ukituma pesa ku Kongo inabidi kwanza zibadilishe dolare ya Australia uibadilishe ku dolare ya Amerika. Unaona? Ukienda hata kubank kuchukua pesa huko wa Kongo wanakupatia mudolari. Nimeona watu Burundi, mtu anakuambia usinitumie pesa Burundi, nikitaka nizichukue ku dolare niende uzitume Kongo ndio ndazichukua ku dolare. What the hell? Hii ni nini wandugu? Sasa dola ya Amerika inakuwa money, inakuwa currency ya Kongo? Je, inakuwa ni currency ya Kongo? Dola ya Marekani inakuwa ni pesa ya Kongo? Uko nasikia ba ministre ba kula kula mapesa za Mkongo, unasikia sema anamlipa aseme $40,000. Sijui sasa bandugu, hii ma $40,000, ma $50,000, ma $100,000, mangapi madolari? Juu ya nini tunatumia dolari, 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 dolari peke yake? Hatuwezi sema 50,000 francs congolais. Paka tu dolari, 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 dolari. Juu ya nini bandugu? Ukienda na dolari sasa unatoka unaenda na dolari, unafika na dolari wanakuambia hapana, hii dolari ni ya 20, ni ya 20, hii iko na to yake, iko na change yake. Hii ni ya 50, iko na change yake. Hii ni ya 100, afadhali kidogo, hii ni ya 100, iko na bei yake. Ikiwa iko ya mpya, hii ni ya mpya, itakuwa na bei yake. Hii ishazeeka kidogo, naye inakuwa na bei yake. What the hell? Congo, Congo, Congo. What's wrong with Congo? Watazamaji, shida gani na Congo? Tuko tunaenda wapi? Nchi yetu iko naenda wapi? Congo ingali nchi ya kwanza ambayo kwenye ungali nakuta pesa ina change nyingine. Manchi zinabomoka bomoka tu kabisa. Ukienda Uganda utakuwa na dola, lakini ile dola kusema ununue vitu utaweza nunua, lakini watakulazimisha watazibadilisha mu maganda. Sasa hii hapa kwenye nipo hapa Canada, nikitaka kutuma pesa ku Kongo, nikiingia ku list kwenye wamewahi kutuma pesa kwa World Remit, ama ukienda hata Western Union, uende tu uulize nataka kutuma Kongo kufura Kongo, hautapata hata fura Kongo, haikuwaki. Haikuwaki. That means pesa ya Kongo haikuwaki. Mumone za dunia, pesa ya Kongo haikuwaki. Kwa currency za dunia, pesa ya Kongo, we don't have Congolese currency. It doesn't exist. Ukitaka kutuma pesa kule, utaenda uende tu ku Western Union, fika pale waambie nataka kutuma pesa Kongo. Utasikia watakwambia Kongo, okay, unataka kutuma ngapi? Nasema nataka kutuma pesa fulani, dolari 100 ya hapa, kama uko Marekani ama wapi. Utasikia watakwambia okay, itaenda 100. Lakini sasa kama uko Australia ama kama uko Canada, utasikia wanakuambia okay, unahitaji kulipa 100 na kitu euro kwa sababu dolari iko inatumika hivi. Sasa tunajiuliza, je, pesa ingine ya Kongo ni dolari? Ni dola? Dola ni mojawapo ya monnaie za Kongo. Hiyo ndio swali yenyewe niko najiuliza. Wandugu, tuombee nchi yetu kwa sababu nchi yetu inaenda mbali sana. Nchi yetu iko naenda mbali sana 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 kabisa.
Nchi yetu iko naenda mbali tena mbali tena mbali tena mbali sana. Yaani kwa kila kitu nchi yetu iko naenda kabisa. Mimi nishakwambia mfano, nikisema nitume pesa Kenya saa hii, nitatafuta kwa liste, nitaona pesa ya Kenya shillings. Nikitafuta kutuma pesa ya Tanzania, ndaangalia kwa liste Kenya, Tanzania shilling. Nikitafuta sasa Kongo, naenda kwa liste, naona flag ya Kongo. Nikijaribu kutuma hivi US dollar. Sasa swali, je, Kongo na sisi tulishakuwa na madolari? Mtuambie kama Kongo ilishatoka kufra Kongo ilishaingia kwa dola ya Amerika. Dola ni pesa ya Amerika na dola ni pesa ya Marekani, ya nani, ya Kanada, na dola ni pesa ya Australia. Ndio watu wanatumia dola. Sijui kama na wa Libya, sijui kama wanatumianga dola pia. Na zingine nchi zinatumia mapound, wengine wanatumia madinar. Sasa Kongo na Burundi tunatumia mafra, na Rwanda tunatumia mafra. Kenya, Uganda, Tanzania wanatumia mashillings. Sasa sisi ukienda kutafuta kwa nchi yetu ya Kongo hakuna hata fra Kongo. Hakuna fra Kongo. Ukiingia tu hivi ni kudolari. Je, ni viongozi wa nchi ndio wamefanya hii ikuwe hivi ama ni nini? Mtuambie. Oh. Nasikia mama Charlotte anasema say because tuko watajiri. Hatupo watajiri mama yetu. Watajiri aje sasa? Tuko watajiri. Basi wange, kama tuko watajiri dada yangu, kama tuko watajiri, basi wafanye tubadilishe hii pesa yetu, tusitumie tena mafra Kongo. Tuanze kutumia dollar, baanze kuproduire monnaie ya dollar mu Kongo. Baanze kutengeneza, yani na si tuchange kama vile Sudan, Southern Sudan ili change. Southern Sudan ilikuwa inatumia dinar, me wakaingia walikuwa wanatumia pound. Nafikiri walikuwa wanatumia nani dinar, wakatoka kwa dinar wakai change ku pound. Unaona? Sasa na sisi afadhali tujue kama na sisi tushatoka ku franc congolais, tulishakuwa kuma dolari americain. Juu tuanze kukua tunajua kama Kongo pesa yake ni dolari americain. Kwanza ina sound hata vibaya. Dolari americain no. Dolari congolais. Tuseme tu dolari congolais. Wandugu, hiyo mimi nataka debate juu ya hiyo. Na sijui mtu mwenye atajitoa, nataka debate. Mtu ani prove why, kwa nini tunatumia sana dolari ya nani. Mama anasema aseme juu tuko matajiri. Tuko matajiri. Kongo tuko matajiri. Nchi yenyewe iko tajiri haiwezi tumia dola, hapana. Hapana. Tunapaswa kutumia pesa yetu. Mtu akileta dola, mimi kwa kumaliza kwa sababu nimetoka kazi na usingizi, nataka niende nipumzike. Sasa nataka kusema hivi kwa kumaliza, mimi maoni yangu ningependa tupate pointi hizi mbili ambazo nitaweza kuwaachia. Ya kwanza, aidha tujue Kongo ibadilishe pesa yake ya franc congolais iweke ku dolari. Tuanze kutumikisha dolari, kila kitu dolari. Tusiwe tena na pesa nyingine. Ama jambo lingine la pili, tuachane na dola isitumike mwinchi yetu. Tukue tunaikutana tu kwa mabank. Dola itumike tu kwa bank. Hapana dola iende kusoko kununua sambaza. Hapana dola bodaboda wa kukubeba dariste naye anaanza kuomba umlipe dolari. Aseme andolari. Mnaanza mko mna argue, mnaongea na mtu kitu, mnajadiliana tutalipana aje, anakuambia hapana, mzigeuze ku dola. Zigeuze ku dola. Siki. Ha? Unatuma pesa, si sometimes unatuma pesa. Unatuma pesa kunyumba, unazilipia, zinaenda. Zikifika kule tena mbele ziende zitolewe, wanazitoa tena. Wanakuambia seme zilitoa. Umezitoa, seme ulitoa $50. Ndio value ambayo umetoa ya ile pesa. Unatoa $50. Lakini ukikuja enda kwenda kutafuta tena 50, haienei tena. Wanaanza kuambia tena zilishaisha. Sasa unajiuliza swali, zilishaenda wapi? Umezitoa tu, tena unataka ile 50, hazienei tena. Nchi yetu Mungu atusaidie, atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana kwa hii nchi yetu ya Kongo. Aidha tutumie dola ya dola, hapana ya Marekani, lakini dola kama tunataka kutumia dola. Aidha tutumie dola ikuwe mojawapo ya currency zetu. Kama tunataka kutumia ile neno dola kwa nchi yetu, tutumie basi dola, tujiunge katika mainchi za dola na sisi tuanze kutengeneza pesa yetu kama dola. Naona dada yetu Charlotte anasema hiyo sasa inakuwa ushamba. Sijui unamaanisha aje kuwa ushamba kivipi yani? Juu kwa sababu hatujui tunaenda wapi. Mimi nimewahi nilikuwa natafuta kutafuta mtu wa kwenda kushamba kulima shamba. Anakuambia kudola. Anaanza kuambia tunalimia dola. Dola moja, sijui miguu tatu, sijui dola fulani. Mpaka unajiuliza sasa, na wakulima naye wa kwenda kumashamba naye anakuwa ni dola. Wa kujenga tu kanevu naye ni dola. Anakuambia dolari 5, dolari 3, dolari. Sasa unashindwa. Sasa kila kitu inakuwa ni dola, pesa ya nyumbani haitumiki tena. Basi watazamaji, Mungu awabariki sana, lakini hilo ni swali kubwa linabakia kwa viongozi ambao watapata hii video, ambao wataifuata hii video. Nitaka tu kuambia kwamba tubadilike na tuangalie kwa mtazamaji, wa politicians na wengine ambao wako katika nchi ya Kongo, tufikirie juu ya hili jambo. Dola haiwezi kututawala sana katika nchi yetu, na tuko na pesa yetu ya kwetu. Tunapaswa kwenda kutuma pesa, ziwe tuko nje, twende tutume pesa kwetu, ziende kwa currency ya kwetu, ziende kumone ya kwetu. Hapana ku US dollar. US dollar ni pesa ya Marekani, sio pesa ya Wakongomani. Kwa nini inakuwa tu pesa ya US, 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 kila kitu US? Juu ya nini? Ha? Ah, hii ni mbaya. Hii kabisa is not good. Is not good and is not fair. Is not fair. Presida wa nchi atusikie. Kama ataweza kutusikia, ajaribu kubadilisha hii kitu. Apiganishe kwanza pesa hizi pesa. Ukiingia na dolare Amerike Mkongo, uzivunjie kumpaka. Ukiingia na marundi kukongo, zisiingie kukongo, uzivunjie kumpaka, uingie na makongomani. Ama uende kubanki wakupatie pesa ya Kongo ndio ununue kitu Mkongo. Sisi tunaenda na pesa ya Kongo, ukifika Burundi. Mimi wakati nilienda nyumbani, nililazimika kuacha pesa nilikuwa nayo kumfuko ya Kongo. Ile nilivuka tu mpaka nikavuka na pesa ya Kongo. Nililazimika kuziachia mtu tu kwa sababu naona hazina, na bado nitakaa Bujumbura, lakini kwa sababu naona hazina valeur, hazina value, nikaziachia mtu, chukua, hakuna kwenda beba makongomani. Lakini pesa ya Burundi nilitoka nayo Burundi, nikavuka nayo Kongo na nikanunua nayo Kongo na ikatumika Kongo. Sasa hili ni swali gani? Hili ni swali ambayo pesa ya Burundi nikatoka nayo Burundi na nikaenda nayo nikalipa nayo gari taxi kanitoa ku frontiere na kunibeba ile ile Burundi, hii pesa ya Burundi. Unaona? Ile ile pesa ya Burundi ikanibeba mpaka Mkongo na nikatumikisha nayo Mkongo kununua vitu. Lakini sasa kwa nini pesa ya kwetu sisi tukitoka nayo Mkongo twende nayo Burundi haina kazi? Tunataka kujua wandugu, mtuambie, je, pesa ya Kongo inakuwa dola? Je, dola ya Marekani inakuwa nayo ni monnaie ya Kongo? Unaona? Vraiment hii ni kitu iko natushangaza. Watu wanapaswa kufikiria juu ya hili jambo. Sasa government yetu inapaswa fikirie juu ya hili jambo. Hatuwezi kuwa tuna huko Canada unataka kutuma pesa Mkongo, ukijaribu siwe tunatumiaga hizi ma app za kutuma mapesa, unajaribu kutuma app, ukitafuta currency ya Kongo haikuwaki. It doesn't exist. Ukienda tu kupiga hivi wanakuambia USD. USD kwa nini sasa? Nafikiri hata watu wenye wako Australia nao ni hivyo hivyo. Ukitaka kutuma pesa kunyumba huko nasikia hapa saa hii niko nakuambia, ukitaka kununua nyumba ku Kongo, ukitaka kununua hata kitu ku Kongo, ukitaka kununua hata hii lupango ku Kongo ni madolari $500, $10,000, $80,000, $50,000. Juu ya nini? Dolar, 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 dolar. Juu ya nini?
Kila kakitu. Ukitaka hata kukuchorea tu, kwenda kuchoresha kitu dollar, $5, $6. Je, pesa ya Kongo iko wapi? Haisikilikanaki. Kongo yetu iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Lakini saa hii nikishuka Kenya, saa hii nikishuka Kenya, mbele ni tuanze kutumia dola Mkenya. Kwanza ukifika pale Kenya, ukianza kupana dola wanaanza kukususpect. Utalazimika kwenda wapi? Utalazimika uende kwa bank, uende uchenjiwe zile pesa kwa bank, ndio uchukue mashilingi za Kenya utembee nazo, sasa uanze kufanya himo mavitu zako. Unaona nchi ambazo zimeendelea. Ukienda Tanzania ni hivyo pia. Utatumia matanzania, hautatumia madolari. Huzuni sana. Huzuni tena huzuni. Basi Mungu awabariki na washukuru nyinyi ambao mmenifuata kwa hii mada. Ukitaka zaidi unaweza nikwambia kwamba leo tutakuwa na mchungaji kwenye Winnipeg Swahili TV, tutakuwa tunaongelea kwa nini watu wengi wanashindwa kuambiana, ama wakiambiana I love you inakuwa ni maswali, leo mara ni nini mara hiyo? Mbona ni kitu cha ajabu leo ameniambia I love you. Leo tutakuwa live na mchungaji Pastor John. So tutafungua laini, utaweza kutupigia kwenye WhatsApp, tuko pale. Hata ukitupigia kwa Messenger tutachukua ili uweze kuuliza swali, na simu yetu tutakuwekea pale. So usikose kutuwatch, na uendelea tu kutufuata kwenye vipindi vingine ambavyo tunaendelea kuvifanya kwenye Winnipeg Swahili TV. Na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu please. Endelea kuwa na subscribe kwenye channel, mtu subscribe tafadhali. Tunaomba msubscribe kwenye channel. Ikiwa huja subscribe kwenye Winnipeg Swahili TV, please kwenda pale subscribe, jiabone, ili tukiwa tunaleta program za mzuri unavipata. Basi Mungu awabariki. Kama vile nilivyowaambia, mimi nimelala kazi, na kwa hivyo nilipenda tu niweze kuongea na nyinyi. Nilisikia kwamba niweze kuongea kwa sababu ni jambo ambalo linikujia, nikasema acha niongee na nyinyi. Na kwa hivyo nawashukuru, Mungu awabariki. Tuonane tena baadaye. Tuko kwenye Winnipeg Swahili TV wakati wowote, kuna vipindi, maprogram na vingine. Leo tutakuwa na Pastor Aaron kutoka Apostle Aaron kutoka Lubumbashi ambaye atakuwa anatuongelea leo, na pia tutakuwa na